Diamond Platnumz aka Simba amefunguka kwamba kwa sasa hivi yeye yupo single, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story kule, Diamond Platnumz aliandika hivi: "From today on, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I'm single. Si date wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, hivyo nisiwekwe na mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do." Sio unanielewa? Akawa amemalizia pale Diamond Platnumz. Sio unanielewa? So Diamond ametangaza kuanzia sasa hivi, from now on yeye yuko single, na kama atakuwa katika mahusiano na mtu mwingine atatutaarifu, lakini pia asihusishwe kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi, baada ya kuzipata hizo habari kutoka kwa Diamond Platnumz, alimwandikia ujumbe huu hapa, ambaye aliandika hivi: "Jamani, amkeni, mnalala mna raha gani? Mna hela au mnalala mna umeme? Amkeni, Mzanzibari dawa imeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho. Nyambafu, chezea mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. Pumbavu, shobo zote zile kwa kina Tiffah na chini kapigwa. Ametumika kaa jinga kurekodi Young and Famous in Africa, alafu amepigwa chini. Kama namuona huko anavyokusanya mawe ya kurusha getini, aende akavunje vitu. Diamond Platnumz mdogo wangu, kuanzia leo mimi ni fani wako. Jamani, usiniangushe ukarudi tena kwa King'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu. Jamani, jana mke chawi lile kweli. We Diamond Platnumz unatokaje na kile kitu kituko? Hata mimi nimekashinda tako lililokuloga lile janamke. Mdogo wangu umechomoka kwa sababu ya mama yako, naye ni fundi. Sasa tulia mdogo wangu, mi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yaani mwanamke ambaye ukionana naye tu watu watatetemeka, sio lile Lizanzibari ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke na nani mwanaume kati yenu. Mwanamke gani yule? Hana tako, hana nyonyo wala sura, kila kitu hamna. Tulia hapo mdogo wangu, na kuletea bonge la demo mpaka wenzio kina Kiba na Hamo wa kuonee wivu. King'ang'a alikushushia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, ndo maana huwezi kuwa na demo mkali, kumbe umeilishwa kombe la Unguja. Diamond Platnumz, hili gazeti nimeandika alafu urudi kwa King'ang'a, haki utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitambee chini. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana King'ang'a lazima akamlilie mama yake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Soma dua. Now it makes sense why Ali akaalikwa shughuli ya kesho. Nilijua tu dai, ndo maana Manara amwalike. Haya ndiyo mambo niyapendayo nyie. Nyambafu. King'ang'a ukamchamba dada wa taifa kisa Ruhi. Ruhi my foot. Sasa Ruhi tunaye na tunatamba naye, kimeumana, kimekuramba, sijui unanielewa. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi, Mange Kimambi kuhusiana na hii breakup kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baadhi ya mashabiki hapa nikisoma kwenye comments wanachokizungumza, huyu mwingine kasema nyie sikia dada akamzidi Zuchu trako, sijui unanielewa. Huyu mwingine amesema isije kuwa Diamond kayafatua nyimbo huko, sio ngoma laja dada wa taifa. Huyu Mange akamjibu akasema hawezi kunifanyia hivi dada yake, maana namjua nitalia sana, sio unaendelea. So it is what it is. Hiko ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea of course na kutrend sasa hivi kati ya Diamond na Zuchu watemana, na Diamond ametangaza kwamba yuko single kwa sasa hivi na wala asihusishwe na mwanamke yoyote. Nahitaji kufahamu comment yako hapo sehemu ya comment section, uniambie, do you think it's true kwa Diamond Platnumz kwamba ameachana na Zuchu au ni kiki, pengine ana mpango wa kuachia nyimbo or something else? Tuambie hapo chini kwenye comments, kwa sababu tunakumbuka sio mara ya kwanza, it's not the first time kumwona Diamond Platnumz anakuja katika mitandao na kuzungumza. Tunakumbuka mwaka jana kama sikosei, I mean mwaka juzi alishai kutangaza pia hivyo kwamba ameachana na Zuchu and all that drama zilivyokuwa zimetokea za Fantana pale kama unakumbuka, Alituambia kwamba ameachana na Zuchu, lakini later on tulikuja tukawaona pamoja. So what do you comment about that kuhusiana na hii issue? Tuambie hapo chini. Mimi naitwa Zakusha De La Rose na hii ni B Plus Trending.
Unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia.
Unanitaka pia, wanasubiri tuachane, waambie
Watangoja.
wanasubiri tuachane, watasubiri sana.
Wanasema eti nakuroga,
Ni kweli ila inawahusu nini?
unipendi na
Ni kweli ila inawahusu
eti wanasema Simba ni kicheche,
waongo sana, usije kuamini.
hata akinichezea huu mwilini wake.
Ati ozu ni mwenzako simba la kufugwa mimi, Zuchu vichuchu vyako vinanivuruga mimi.
Oh, Simba usijali.